Kabumbu hii leo ni kati ya Dar es Salaam Young African, wananchi hao wakiwaalika Zesco United kutoka kule Zambia. Hii ni timu ya shirika la umeme kule nchini Zambia. Naweza ukaona hata ile alama yao inaonyesha kabisa kwamba kuna jambo hapo.
Vizuri sana Yanga wamechukua watatu na leo wanapata fursa ya kuanza kwa pamoja. Tunataka tushuhudie nini ambacho wanaenda kukifanya mbele ya legend ama mchezaji nguli wa Zimbabwe. Ana heshima Yanga pia na anaitafuta heshima yake katika kikosi cha Zesco United. Thaban Sikara Kamusoko akiwa na Anthony Agai Akumu, Mkenya huyu mchezaji wa zamani wa Gor Mahia Al Khartoum na sasa anaitumikia Zesco.
Na hiki ndio kikosi cha Dar es Salaam Young African katikati pale. James Samuel anakuambia kuna Marasha Krafu hii leo, Mohamed Issa Banka, Faisal Salum Toto na Abdul Aziz Makame.
Kikosi cha Zesco United chini ya GL Chicken Lwandamina kina Jacob Banda, si mabadiliko makubwa sana, na ukiangalia Anthony Agai Akumu, safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Jesse Jackson Were, mchezaji nyota wa mabao katika kikosi hiki kwa siku za karibuni baada ya kuondoka Lazarus Kambole.
Waamuzi wa mchezo wa leo Helda Martins Rodriguez akipata usaidizi kutoka kwa Jason Emiliano Dos Santos pamoja na Ivanildo Males de Sanchez Lopez.
Na ni ngumu kulingana na historia ya Zesco, kama Yanga wakishindwa kumaliza mchezo hapa, mchezo mgumu ni kule, manake ni miongoni mwa timu za Zambia ambazo hazijawahi kufungwa na wageni katika eneo la nyumbani kwao. Wengine ni Nkana Red Devils ambao walicheza na Simba msimu uliopita na wakacheza pia na Green Buffaloes pia ni timu ngumu kufungwa kwa upande wao. Huyu ndio George Chicken Lwandamina amebadilisha upande tu, lakini joto la uwanja huu analifahamu fika.
Kabumbu imeanza. Karibu sana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga wakiwa wenyeji wa Zesco United kutoka kule Ndola, Zambia. Nini kitakachojiri dakika 90 utaendelea ukipata kupitia hapa hapa. Ni Nordin Selemani, mwenzangu James Samuel. Tafanya nini? Haya, bado Yanga wanaendelea kuweka mipango sawa. Kwa ndani kwa cheza uzuri kabisa Jacob Banda.
Ujengezi safi, pasi ndefu ya Amadi Chao, pasi kutoka eneo la kati Abdulaziz Makame ikamkuta Kipenseli. Ukifika Nyamagana pale wanamfahamu hivyo. Sydney Ulikoba akijaribu, lakini inakuwa mboga tu ile kwa golikipa.
Anajaribu kupita ndani huku, anaondoa tena Lamine Moro. Tabani Skala, Kamusoko kamata kule. Metacha Boniface Mnata mwite Double M. Banka Mapinduzi Balama piga chenga ya murwa sana. Haya, Papi Shishimbi, Mapinduzi goki. Yanga wanatengeneza shambulizi kiutani utani hivi, lakini ndio hivyo wanafika, hawafiki kama wanafika.
Kiasili ni kiungo wa kati, lakini mwalimu anajaribu kumtumia kama mlinzi wa kulia. Faida yake ni kwamba timu ikiwa inaenda kushambulia anaongezeka eneo la kati na anakupa kile ambacho walinzi shughuli. Base Kalonda, utulivu
Wanapata kona, kona ya kwanza hiyo katika mchezo wa leo. Naingiza moja ndani kwa John Ching'andu, gongwa kichwa kule, kina anaondoa Papi Shishimbi, wekwa tena kama alivyokuja, kamata Metacha Mnata. Kimo chake, umbo lake linasadifu kabisa kwa goalkeeper wa maana
na makuzi yake pia.
Sibomana Ali Mtoni Giza Jalo moja ndani kule, cheza kule, kichwa bado anataka kupiga tik taka ile, anaambiwa amefanya madhambi. Papi Kabamba Shishimbi taka kupiga ile, benchi lishainuka, pressure ni kubwa kweli kweli.
Kilichotokea kwa mlinzi, alikubali lawama kuliko fedhea. Manake kama angemwacha abinuke ingekuwa hamna faul, akapeleka kichwa akiwa na tafsiri kwamba mpira wa kichwa wewe umecheza na mguu, na mwamuzi akamtetea.
Banka Papi Kabamba Shishimbi, haya anatoa sadaka, atafanya nini? Sydney cheza uzuri kabisa Marcel Kalonda, mwamuzi anafunika penalty.
Mwamuzi anafunika Calvao, anamwambia Marcel Kalonda namna alivyoenda kumzuia Sadney Urikhob haikuwa kiungwana na si kimichezo. Wanakwenda kulalamika, kadi ya njano kwake Marcel Kalonda.
Marcel Kalonda alienda kujaribu kutaka kucheza mpira ule, lakini hakufanikiwa kuukuta mpira na akakuta mguu wa Sadney Urikhob. Mwamuzi akawa makini,
Weka sawa bin Sawia, mguu wake ni wa kushoto, ni Sibomana na Jacob Banda. Haya, Sibomana anawatanguliza Yanga nyumbani, anawatanguliza Yanga nyumbani. Wananchi wanatangulia kwa mkwaju wa penalty, anamtupa kabisa Jacob Banda. Wananchi wanajibu kwa shangwe na nderemo. Ni dhahiri kwamba wanaona mambo ni mazuri, wakiwinda kwenda katika hatua ile ya makundi. Patrick Sibomana PS, goli lake la pili katika mashindano haya.
alikuwa hajaonekana, kasi yake haikuwa sawa na wenzake, lakini kazi nzuri ya Sadney Urikhob. Marcel Kalonda akashindwa, lakini angalia namna ambavyo alienda kumrusha kipa, akianguka kulia, yeye akaiweka kushoto. Hajaonekana kote, kuna maeneo yake ya kuonekana, ni haya hapa, anawatanguliza.
Mabadiliko yanafanyika. Nam Jaws nambari 24 Enoch Sabumukama anakwenda nje, Winston Kalengo anaingia. Winston Kalengo anachukua nafasi ya Enoch Sabumukama.
Baada ya kushindwa kuendana na kasi ya mchezo, mwalimu anajaribu kupunguza kitu na kuongeza nguvu, na hii ndio rabsha rabsha ile ambayo ilitokea huku
Na Patrick ndani. Haya, Kalengo tena atafanya nini? Umaru ndani ya 18, goal kick.
Akum na Weston Kalengo alimpindua Alimton, akakutana na golikipa, lakini faida ni kwamba Metacha alitoka akaenda kupunguza goli.
Mohamed Banka, Papi Kabamba Shishimbi, ngiza ndani kule, hakuna mtu, mpira huo unapita na kimbia Simon Silwimba kwenda kuanzisha mipango. Goalkeeper ametoka kabisa kuja huku pembeni. Jacob Banda huyo anataka kufanya nini?
Ha!
Haya, ah. Hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, watu wakisaka kucheza hatua ya makundi. Nam, dakika 45 za awali zinakamilika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Jacob Banda amepiga magoti, haelewi afanyeje wala aseme nini. Dakika 45 zinakamilika, Patrick Sibomana PS akiwapa uongozi Yanga. George Lwandamina anawasalimia mashabiki ambao walizoea kuwa upande wake, leo si wenzake. Wachezaji wale wa Zesco United wakiwa wamejikusanya pamoja, wakibadilishana mawazo mawili matatu na mipango ya namna watakavyorejea. Nahodha Papi Kabamba Shishimbi akiwa anaongozana na mfungaji wa mkwaju wa penalty kwa upande wa Yanga Patrick Sibomana. Nao hao wanakwenda ndani kule vyumbani, bado wachezaji wa Zesco wapo pale uwanjani. Takwimu zinawapendelea zaidi Zesco wakiwa wamemiliki mpira kwa asilimia 52 dhidi ya 48 za Yanga. Hawajafunga goli, mikwaju ambayo imelenga lango kwao ni mitatu dhidi ya miwili kwa Yanga, iliyokwenda nje kwao mitatu, Yanga wamepeleka nje mikwaju minne, kona imepigwa moja tu na Zesco. Madhambi mara tatu kwa Yanga, mara nne kwa Zesco United, kuotea mara moja tu kwa Yanga. Dakika 45, Yanga 1 Zesco United 0. Naitwa Nurdin Selemani, mwenzangu ni James Samuel. Mtu anaendelea kujikurubisha mbele ya Mungu. Dakika 45, Za pili zimeanza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga ya Tanzania 1, Zesco United ya kule Zambia 0. Taendelea kuwa nami Nurdin Selemani, mwenzangu ni James Samuel. Anakwenda kule Kalengo Winston, anawekewa tena Kalengo, goal kick. Walianza kutengeneza shambulizi mapema mapema hivi. Winston Kalengo huyo
Jaribio la mbali kuamsha na kuwakumbusha kwamba tumerudi tena
karaka
kwa kasi na nguvu, wamefanikiwa kuwasumbua, lakini jaribio lake lile kama ukukaa vizuri ama sawasawa kwenye mguu ule.
haraka kule Winston Kalengo anaokoa katika mstari. Winston Kalengo, Yanga yafaa wa mchunge, si mtu mwepesi. Gizo kona moja ndani kule, cheza kule, cheza mbele, Tacha Mnata, Marcel Kalonda bado mali anayo mwenyewe, anakwenda na nyang'anywa sasa. Patrick, bahati nzuri mpira kuvuka. Sydney Ulikob anaangalia afanyeje, anamwekea Papy Kabamba Tshishimbi. Mohamed Banka anaweka ndani kwa Shishimbi. Oh, what a miss! Goli la namna gani anapoteza Papy Kabamba Tshishimbi.
Kampango ilikuwa ni nafasi ambayo ilitengenezwa na Mohamed Isa, na unamuona alifanikiwa kumkimbia rasta mwenzake Marcelin Kalengo, lakini alipotoka Jacob Banda akamchanganya Papy Kabamba Tshishimbi na kushindwa kukutana na zile nyavu.
Haya ni foul hiyo. Wanaanzisha vijana wa Zesco kule, gonga kichwa, naondoa Lamine Moro, bado hajaondoka. Kalengo ingizwa ndani kule, cheza Metacha Mnata, chezo wa maana kweli kweli, na anaugulia maumivu.
Katika harakati za kujipanga ama kutafuta kurejea mchezoni Zesco, Yanga wanaonesha ugumu wa kaseti. Kapigwa voli ile, lakini Metacha Mnata akaiona, anakuwa zinamwagika.
Kimo kifupi, anawekewa tena Kamusoko, anaangushwa, mwamuzi anasema twende. Haya, Kondwani babatiza ule mpira unaambamba unakwenda nje. Alitaka mkwaju wa penalty, Lamine akajifanya mimi niliweka mikono yangu nyuma,
Shuti la yule mwanaume kwenye kifua chako ulikuwa nini? Piga maeneo. Mwamuzi anatafsiri anatafsiri
anakwenda kupiga kona hiyo. Vijana wa Zesco hakunufaika.
ya sio mpira wa mkono kwake.
Jesse Jackson Were anaingiza mpira hafifu kweli kweli, anaunywa ule unaweza ukasema mwila pili na mpira. Ali Ali anaendelea kupewa maelekezo namna ya kwenda kufanya. Papa mwenye Zaira anampa ile hamasa, anamwambia unaweza, unaweza. Zesco United anavusha kule Kondwani Mtonga kumtafuta Quadri, ingiza ndani kule, hatari bado, cheza uzuri kweli kweli Ali Ali.
Wana namna ya kutegeana pale kati ya Lamine Moro pamoja na goalkeeper Metacha Mnata, wakiuacha mpira upite, lakini Ali Ali akasema hapana.
Jesse Jackson Were ingiza kona kule, cheza uzuri kabisa. Metacha Mnata bado anababatiza na daka sasa.
Ali Ali anapiga tu. Ilikuwa ni nafasi nyingine ambayo kichwa cha kukunja kile, lakini Metacha akakataa ndani ya sita. Metacha Mnata anamfanya kune kichwa vizuri huko alipo.
Padre Sibomana, Faisal Salum Abdallah Feitoto, cheza na Abdul Karim Makame, Abdul Aziz ule Makame, Shishimbi, cheza tena Faisal Abdallah Salum Feitoto. Mwamuzi anasema maybe Kalengo amefanyiwa madhambi.
Amekuja kuongeza kitu kama solo striker baada ya kutoka Sydney uliko.
Amekuwa akiwatingisha, wanamtingisha, lakini kwa wakati huu amefanyiwa madhambi na Patrick Sibomana anaonekana.
Za sasa hivi ambazo zimefanyiwa mabadiliko, kuna baadhi ya mambo yameshabadilika. Hutakiwi kwenda kwenye ukuta. Sibomana Jacob Banda na daka kiurahisi kweli kweli. Alifanya jambo zuri, kwanza aliuvusha ule mpira katika ukuta na alilenga goli, jambo lingine, jambo lingine.
Lakini kumpita Jacob Banda ndio ilikuwa shughuli ya mwisho na imekuwa ngumu.
Inaweka kule,
Baba mwenye nyumba Cotton Juice.
mmoja anatabasamu, anaingiza mpira mmoja ndani kule, cheza uzuri, bado hujaondoka. Ali Ali, haya anategea. Jesse Were anafanya nini ile? Ali Ali anategea kweli kweli. Ali Ali, kama ndiyo haya Yanga inabidi wawe makini. Toto Mrisho Alfan Ngasa Enjoy Soka Anko anawekwa chini na Thaban Scara Kamusoko ambaye anasema nimecheza mpira. Kadi ya njano inaonekana inataka kutoka siri ya pili,
Tackling anamhesabia mbili, chukua adhabu yako. Alikuwa anakwenda Mrisho Alfan Ngasa, lakini Thaban akaja akaingia, na ukiangalia vizuri ni kama alimtingisha. Tafsiri ya mwamuzi kilichompa
ikiwa ni dakika ama kipindi cha kwanza katika mchezo huu. Weka ndani kwa kina Babatiza. Naposema kipindi cha kwanza haina kwa maana kwamba katika mchezo wa leo, lakini bado kuna dakika 90 za kule Ndola.
ya kwa maana ya michezo ya nyumbani na ugenini.
Jackson Were anawekewa tena. Jackson Were atafanya nini? Haya, anamwekea Quadri. Quadri anaingiza mpira moja, dagongwa kichwa kule na Kalengo, inakuwa ni goal kick. Winston Kalengo, jazi yake nambari 10 mgongoni,
Majaro safi, timing nzuri, lakini upigaji wa kichwa kile unakataa na mpira unakwenda nje.
yupo chini. Wachezaji wawili wa Yanga wapo chini,
Kwa sasa wamemuini mwamuzi Metacha Mnata hatakiwi
mlinda mlango amelala chali. Kadi ya njano kwake Metacha Mnata. Mwamuzi anatafsiri
kwamba alikuwa anapoteza muda,
Metacha Mnata, kama sikumbuki, kama kumbukumbu zangu hazijakaa sawa, mechi ya Gaborone pia alipewa kadi ya njano.
atakuwa na kadi mbili za njano kwa wakati huu, na hizi ndio kosa kosa hapa.
Mambo yanayoendea vizuri, lazima watabasamu. Wakiondoka leo kifua mbele, itakuwa inaonekana mambo yao ni bie. Anawekwa chini kule, mwamuzi anatafsiri kwamba twende, anawapa advantage. Inaingizwa ndani kule, Kalengo Kamusoko, lo, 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 anaachia bomu kali kweli kweli, dakika za jioni kabisa, anashangilia kwa kujaza. Thaban Scara Kamusoko anafunga masikio mashabiki wa Zesco. Oh. Hii tafsiri ya kwamba kweli Kamusoko anawajua, hili ni bomu la kigaidi. Benchi la Yanga kimya. Matokeo kama ya Township Rollers, huenda anataka kujirejea tena katika mchezo wa leo. Angalia namna ilivyokuwa.
Alijiweka vizuri nje ya 18, Winston akatenga, Thabani akamwambia nakujua vizuri Metacha Mnata, goli hili hili ni kufunga nikiwa Yanga, we ukiwa Mbao. Alipiga mbali ikamdeflect Ali Ali, ikaenda ikakaa kwenye nyavu. Tafsiri ya kushangilia kwa waajiri wako wa zamani ni kwamba hukutoka vizuri, na anachokifanya ni kile ambacho alikuwa anafanya Ebeneza Eritia Makambo.
Naam, kipyenga cha mwamuzi Calvaho anamaliza mchezo huu dakika 90. Mechi ambayo ilionekana Yanga walikuwa wameitenga kwa goli 1-0. Mambo yanageuka jioni kabisa. Bomu lililowekwa kimiani, Yanga wanamuona huyu kama gaidi. Mashabiki wanaondoka mapema. Metacha Mnata atakuwa anajilaumu, ni heri nisingepoteza muda, labda ngoma ingekuwa imeshaisha. Lakini hayo ni majuto ambayo hayajawahi kuwa mtoto.
Siku zote anaishia kuwa mjukuu. Faisal Salum Abdullah Fei Toto ambaye amecheza uzuri kweli kweli eneo la katikati. Wakongwe wawili hao ambao wamecheza pamoja wanaongea, wanatabasamu kudhihirisha mchezo.
Nini ambacho ulikuwa unakiangalia na unadhani ni nini ambacho kilipeleka nyinyi kutawala kipindi cha kwanza?
Kwanza ni majukumu yangu, ni wajibu wangu kufanya vile, na ndio maana nikawa nafanya vile sana.
Kuna goli imerudishwa dakika ya mwisho. Tatizo lilikuwa ni nini? Wewe kama mchezaji ukiwa ndani na damu imechemka mwishoni, unadhani nini kimesababisha goli lile lirudi dakika hiyo?
Mistake ya mchezo, kwa sababu kwenye mpira ukikosea unafunga. Kwa hiyo tumekosewa, tumehujumiwa kufunga
Na sasa tunaangalia kwamba muda mchache kutakuelekea kule Zambia kwenda kucheza mchezo wa marudiano. Wao wameweza kutoka sare hapa. Unadhani maeneo gani mnahitaji kuyafanyia kazi kwa nguvu nyinyi kama wachezaji wenyewe ili muweze kuibuka na ushindi?
mbele, kwa sababu kama umeangalia vizuri tumepata nafasi nyingi sana mbele, tumekosa. Kwa hiyo tutafanyia vizuri mbele, tutafanya mazoezi mbele.
Shukrani sana Makame na pole sana. Naam, Abdulaziz Makame huyo akizungumza ya kwake, lakini ukiweza kuangalia kwa upande wa pili timu ya Zesco bado anafanya mazoezi kidogo na mchezaji mmoja ambaye anatakiwa kuja hapa ili kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza katika mchezo huu. Ni mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga Thaban Kala Kamusoko ambaye yupo akinyosha nyosha viungo. Unaweza kumuona Thaban Kala Kamusoko akimaliza kunyosha viungo vyake pale, lakini ndio mchezaji ambaye aliweza kufunga goli la kusawazisha. Ni nini ambacho Thaban Kala Kamusoko anacho? Nini ambacho anataka kuongea au nini ambacho kimemwezesha leo hii kucheza na kuweza kuibuka na goli la kusawazisha dhidi ya waajiri wake wa zamani ambao walimwacha msimu huu? Thaban Kala Kamusoko huyo taratibu kabisa anakuja kumalizia hapa. Mara nyingi Thaban amekuwa akiongea maneno mawili tu kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa akipenda kucheza mpira kwa kufungua, kupeleka mpira pembeni na kurudi na kumpa na kumpa tena. Lakini hebu tuangalie katika uhalisia kabisa Thaban akiwa anakuja hapa kwa upande wangu mimi baada ya kunyoosha viungo vizuri kabisa. Thaban Kala Kamusoko, neno langu la kwanza, kampa
Tena tena.
kampa. Naam, hilo ndio neno ambalo ulikuwa ukilizungumzia, lakini umejisikia vipi kufunga goli dhidi ya waajiri wako wa zamani?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu. Kwa nani, kwa swali hili siwezi kuzungumza lolote kwa sababu Yanga nilikuwa naichezea nikaondoka. Sasa hizi nipo Zesco. Unaona? I'm concentrating on Zesco, not on what was happening behind. So I can't comment anything on this one.
Okay, hauna cha kuzungumza kuhusiana hayo, lakini mchezo wenyewe umeona vipi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili?
Yeah, the match was tough considering that Yanga walikuwa nyumbani, walikuwa wanatafuta goal of which walipata, na sisi tukajipanga vizuri kipindi cha pili tukapata goli ambalo nimelipata sasa hivi.
Ulionekana kumlalamikia mwamuzi katika maamuzi yake mara kwa mara. Nini ilikuwa tatizo Kamusoko?
Kwenye mpira kuna tempers zinatokea, ukiwa ushakimbia kimbia zinatokea, hata naye anakuwa na temper, hata na sisi wachezaji. Hey! Basi basi basi.
Neno moja la msingi, neno moja la mwisho kabisa Kamusoko ni kwamba utani na wachezaji mambo kama hayo yapo, lakini tuzungumzie tu kikosi ambacho ulikiacha na kikosi ambacho nakiona cha Yanga, labda umeona mabadiliko sehemu gani na wapi labda wa kidogo wanahitaji kuongeza nguvu ili waweze kuwa wanapata ushindi kwenye mechi zao?
Mimi kwa hilo siwezi kuzungumza chochote kwa sababu sioni wakifanya mazoezi nitakuwa sipo mimi.
Kwa mchezo huu
Siwezi kuzungumza lolote kwa sababu kwenye mazoezi na kwenye mechi ni vitu viwili tofauti. Vitu unavyofanya mazoezini unaweza usifanye, vitu unavyofanya mazoezini unaweza kufanya, lakini I can't comment on this one.
mchezo wa marudiano ni kule Zambia. Nini ambacho nakiona kwa timu yako?
Sisi tutajipanga tu.
Safi kabisa.
Asante.
Nani unamwambia kibongobongo hapa?
Yeah.
Thaban Sala Kamusoko huyo akizungumzia yale ambayo ameyaona, lakini akiwa mgumu kuzungumzia kikosi cha timu ya Yanga, akitumia professional yake kusema kwamba hataki kuzungumzia yale ambayo tayari yashakuwa upande wake wa pili. Matokeo ndio kama hayo, lakini kwangu mimi hapa uwanjani nimeyakamilisha. Narudishe kwake Nurdin Selemani ili aweze kutukamilishia matangazo ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Patrick Nyembera, asante sana mashabiki hao ambao ni wa Zesco wakishangilia sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Taifa.
Jijini Dar es Salaam, goli la jioni kabisa, magharibi ya roho ya mzee wa Kampa Kampa tena Thaban Skara Michael Kamusoko, bomu la maana. Yanga waamini wanasema moja tu kule tutafunga, wakichagizwa na matokeo ya mchezo uliopita. Takwimu hizo bado zinaendelea kuwapendelea Zesco katika umiliki wa mpira, asilimia 62 dhidi ya 38. Goli ni 1-1, mikwaju ambayo imelenga lango. Zesco 8, Yanga ni 5 isiyolenga lango. Yanga ni 8, Zesco 0. Kona wamepiga 6, Yanga kupiga kona hata moja, kuotea mara moja kila upande, kadi mbili za njano kila upande, hakukuwa na kadi nyekundu katika mchezo huu wa hatua ya kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mkondo wa kwanza ukipigwa hapa jijini Dar es Salaam. Final score Yanga 1, Zesco United 1. Naitwa Nurdin Selemani, nilikuwa naye hapa James Samuel. Nikutakie jioni njema, assalamu alaikum.